Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yewe uliyewaandaa upya watumishi wako hao kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi Ee Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa tunafuata sehemu ya pili ya adhimisho lenyewe la sakramenti ya kipaimara kwa kupakwa mafuta katika paji la uso. Mafuta matakatifu ya Krisma yaliyowekwa wakfu siku ile ya Alhamisi Kuu, lakini kwetu mnafanya Jumanne ya Juma Kuu. Na mafuta hayo ndiyo yanayoweka wakfu altare, ndiyo yanayoweka wakfu kanisa, yanatabaruku kanisa. Na hivi na ninyi mnawekwa wakfu kwa namna ya ubatizo wenu unaokamilishwa na sakramenti hii, na hivi mnaimarishwa katika kile mlichopokea kwenye ubatizo, mlipopakwa mafuta ya Krisma na mkashirikishwa ukuhani,
Mtazamaji wa Nuru Online TV, hivyo ndivyo Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma alivyotoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wapatao 52 ambao ni wanafunzi wa sekondari na wanafunzi wa vyuo. Ishara ya kutoa kipaimara inamaanisha kwamba vijana hawa sasa wamejazwa nguvu Roho Mtakatifu ambayo itawasaidia kuishi vyema katika maisha yao.